Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Baraza la Wawakilishi Marekani linaendelea kuandaa ripoti katika uchunguzi wa kutaka kumfungulia mashtaka na kumwondoa mamlakani Rais Donald Trump. Huko DRC Beni, wananchi wenye hasira wachoma ofisi ya mji na kushambulia ofisi kuu ya MONUSCO wakitaka waondoke haraka. Hujambo na tumaini umekuwa na siku njema na uko tayari kupata habari kutoka Duniani Leo. Naitwa Mary Mgawe na kualika uwe nami kwa dakika 30 za matangazo haya kutoka Washington DC. Tukianzia huko DRC Beni, mashariki mwa Kongo, wananchi wenye hasira wamechoma ofisi ya mji na kushambulia ofisi kuu ya MONUSCO wakiwataka waondoke haraka. Wakati huo huo, wananchi wameomba ndege zote za DRC zifanyiwe uchunguzi wa kiufundi ili kuepuka ajali za kila mara. Austere Malivika anatuarifu zaidi.
Waandamanaji wenye hasira katika mji wa Beni wamechoma ofisi ya meya kwa saa za asubuhi kufuatia mauaji ya watu wengine 8 ambao wameuliwa leo katikati ya mji wa Beni kwa saa za usiku. Waandamanaji hao wamekwenda hata hivyo kwenye ofisi ya Umoja wa Mataifa MONUSCO kuomba waondoke mara moja kwa sababu wameshindwa kulinda wananchi katika mji wa Beni.
Watu hapa Goma tumeungana na watu wa Beni, tunasikia eti watu wengi wamekufa Beni, hatujui ni kwa nini.
Na ndugu zangu, mimi nishawahi kupoteza washemeki zangu mbili ndani ya mauaji. Kwa nini mimi nisiunge mkono wale ambao wanafanya huko maandamano Beni?
Vile vile katika mji wa Goma nako maandamano mengine yamefanyika, wananchi wakiunga mkono wale wanaoandamana katika mji wa Beni pamoja na Butembo.
Wakati wauaji wiko na uwa watu Beni, wauaji wiko na uwa watu ndani ya mikoa ingine, ndani ya miji ingine, lakini MONUSCO haina kazi ambayo inafanya.
Polisi katika mji wa Goma imetuliza ghasia ambazo zimeanza kwa saa za asubuhi hapa katika mji wa Goma katika kata ya Majengo, huku wakitosha mawe barabarani. Hapa kikosi cha polisi kimejaribu kuondosha vizuizi ambavyo vilikuwa vimewekwa na wananchi tangu asubuhi. Haijulikani ni kwa nini, lakini baadhi yao wanasema kwamba wameweka vizuizi hivi katika barabara hapa katika mji wa Goma kutokana na mauaji inayoendelea katika mji wa Beni, na kuomba jeshi la kulinda amani la Umoja wa Mataifa MONUSCO kuondoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Katika mji wa Beni ofisi ya meya imechomwa moto, na hii ni baada ya watu 8 kuuliwa asubuhi ya leo. Wakati huo huo, wananchi waomba ndege zote hapa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kufanyiwa uchunguzi kwa kuepuka ajali za mara kwa mara. Hii ni baada ya ajali ambayo imetokea hii Jumapili na kuwaua watu 29 katika ndege moja iliyokuwa ikitoka katika uwanja wa ndege wa Goma kuelekea katika mji wa Butembo. Bahati mbaya ikapatwa na matatizo ya kiufundi.
So, unaona hata ajali ya ndege tulisikia hapo jana na watu wengi wamekufa. Hiyo yote ni kwa sababu government haikamati mameziri kwa ajili ya kulinda raia. Ukiona hata mandege mbalimbali ambazo tunazo ndani ya uwanja wetu wa ndege hapa mji wa Goma, utaona nyingi hazifanyiwe control pamoja na government.
Hadi sasa serikali inasema kwamba inaendesha uchunguzi kufahamu chanzo cha ajali hiyo. Mikoa ya Kivu Kaskazini na Kusini kwa sasa inapitia hali mbaya ya kiusalama. Austere Malivika, Sauti ya Amerika, Goma.
Kazi nzuri Malivika, tutawasiliana nawe wakati mwingine kujua hali inavyoendelea Beni. Taarifa nyingine, idadi ya vifo kutokana na mmomonyoko wa udongo kaskazini magharibi mwa Kenya uliotokea Jumamosi kufuatia mvua zisizo za kawaida imeongezeka na kufikia zaidi ya 50. Amesema hayo afisa mmoja kutoka Kenya. Mvua kubwa zilianza Ijumaa katika kaunti ya West Pokot inayopakana na Uganda na kusababisha hali mbaya zaidi majira ya usiku, ikisababisha mafuriko na maporomoko ya matope ambayo yalibomoa kabisa madaraja manne na vijiji kukosa miundombinu ya barabara. Samuel Poghisio, seneta kutoka kaunti hiyo, ameliambia shirika la habari la kimataifa Reuters kwamba watu 56 wamekufa na idadi nyingine ya watu hawajulikani walipo. Hata hivyo, Jumamosi mchana maafisa wa ndani walitoa taarifa kwamba watu 36 wamekufa. Jumamosi, rais wa Kenya alipeleka kundi la uokozi kutoka mashirika mbalimbali ikiwemo jeshi na polisi kwa ajili ya kuzuia kupoteza maisha zaidi ya wakazi.
Watafiti wameonya kwamba joto katika bahari limesababisha mabadiliko ya hali ya hewa Afrika Mashariki. Mapema mwezi huu, idara ya hali ya hewa ya Kenya iliripoti kutokea mvua kubwa isiyokuwa ya kawaida. Tutupie jicho huko Tanzania ambapo uchaguzi wa serikali za mitaa nchini humo umefanyika mwishoni mwa juma lililopita, huku Chama cha Mapinduzi kikiibuka na ushindi wa jumla wa zaidi ya asilimia 99. Akizungumza na wanahabari leo jijini Dodoma, waziri katika ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa, Suleiman Jafo amesema vyama vya upinzani vya Chadema, ACT Wazalendo, CUF na DP wagombea wao wengine walijumuishwa katika uchaguzi huo baada ya kutojitoa licha ya vyama vyao kutaka wafanye hivyo.
Chama cha Mapinduzi, manake hayo ni jumla yote waliopita bila kupingwa na wale waliopigwa kura. Kwa upande wa wenyeviti wa vijiji, Chama cha Mapinduzi kimeshinda kwa nafasi 12,260 sawa na asilimia 99.9. Kwa upande wa mitaa, Chama cha Mapinduzi kimeshinda mitaa 4,263 sawa na asilimia 100. Kwa hiyo manake mitaa yote ilienda kwa Chama cha Mapinduzi. Wenye viti wa vitongoji, Chama kimeshinda nafasi 63,970 sawa na asilimia 99.4.
CCM imepata jumla ya viti 331,995 huku vyama vingine vikipata jumla ya viti 165 katika ngazi zote za uongozi zilizokuwa zikigombewa, huku CCM ikipita bila kupingwa katika mikoa minne ya Ruvuma, Tanga, Katavi na Njombe. Vyama vingi vya upinzani vikiwemo vikuu kama Chadema, CUF na ACT vilijitoa katika uchaguzi huo kwa madai kuwa serikali inayoongozwa na chama tawala cha CCM kilitumia mbinu za kuhujumu wapinzani wakati wa maandalizi ya uchaguzi huo.
Iran imekataa amri ya mahakama ya Marekani inayoitaka kulipa faini ya dola milioni 180 kwa mwandishi wa gazeti la Washington Post kwa kumzuilia gerezani kwa madai ya kufanya upelelezi. Jason Rezaian alizuiliwa gerezani nchini Iran kwa muda wa siku 544 kabla ya kuachiliwa Januari mwaka 2016 katika mabadilishano ya wafungwa 7 raia wa Iran waliokuwa wanazuiliwa Marekani. Mahakama ya Marekani imeamuru Iran kumlipa fidia Rezaian na familia yake kutokana na uchungu na mateso aliyopata pamoja na hasara ya kiuchumi waliopata. Wafuasi wa makundi ya Hezbollah na Amal wameshambulia waandamanaji wanaopinga serikali ya Lebanon mjini Beirut, jeshi likilazimika kuingilia kati kutuliza hali. Ripoti zinaarifu kwamba wanaume waliotumia usafiri wa pikipiki na wengine kutembea kwa mguu wakipaza ujumbe wenye matusi na kuimba nyimbo za kuunga mkono wapiganaji wa Kishia kutoka kundi la Hezbollah na Amal waliwasili kwenye kizuizi kilichokuwa kimewekwa barabarani na waandamanaji wanaopinga serikali kwenye barabara muhimu mjini Beirut na kuanza kuwashambulia waandamanaji hao. Waandamanaji wanaopinga serikali wamekabiliana na maafisa usalama kwa kurushiana vilipuzi vilivyotengenezwa kienyeji pamoja na mawe mjini Baghdad. Makabiliano yametokea siku moja baada ya maafisa wa usalama kutumia nguvu kuwatawanya waandamanaji, kusababisha vifo vya watu 9 na kujeruhi wengine kadhaa. Maandamano ya kupinga serikali Iraq yalianza mapema Oktoba na yameongezeka na kuwa makubwa sana tangu kuanguka kwa utawala wa Saddam Hussein mwaka 2003. Hadi sasa watu 339 wamekufa. Na nchini India, wafanyabiashara wameandamana kupinga kile wanachosema ni tabia zisizo sawa na zisizo za maadili za kibiashara zinazofanywa na duka la Flipkart linalofanya biashara kwa ushirikiano na maduka makubwa ya Kimarekani Amazon na Walmart katika mji mkuu wa India, Delhi. Wafanyabiashara wanataka kampuni hizo kuheshimu sera ya uwekezaji wa moja kwa moja wa kigeni ya India, la sivyo warejee kwao. Mapema mwezi Februari, India ilianzisha sheria mpya za biashara ya kutumia mtandao chini ya uwekezaji wa moja kwa moja wa kigeni ili kusaidia maelfu ya wafanyabiashara wadogo wadogo. Lakini wanasiasa walio karibu na Waziri Mkuu Narendra Modi wanasema licha ya kuwepo sheria hizo, bado kuna mambo yanayohitaji kushughulikiwa.
Ulikuwa unatizama mfululizo wa habari mbalimbali za kimataifa kutoka chumba chetu cha habari. Tugeukie taarifa hapa Marekani, ambapo wiki hii baraza la wawakilishi litaendelea kuandaa ripoti yake katika uchunguzi wa kutaka kumfungulia mashtaka na kumwondoa madarakani Rais Donald Trump. Wakati huo huo, kinyang'anyiro cha kumtafuta mgombea urais kwa tiketi ya chama cha Democratic kimeendelea kushika kasi baada ya mgombea mwingine kujitosa uwanjani. BMJ Muridhi anayo taarifa kamili.
And raise your right hand. I will begin by swearing you in.
Baada ya wiki ya pili ya ushahidi na mahojiano ya hadharani katika uchunguzi wa kutaka kumfungulia mashtaka ya kumng'oa mamlakani Rais Donald Trump, Wademokrat wanasema wana ushahidi wa kutosha wa kumfungulia mashtaka. Spika wa bunge Nancy Pelosi akieleza hisia zake.
President.
Rais ametumia ofisi yake kwa faida yake binafsi na kwa kufanya hivyo amehatarisha usalama wa taifa wa Marekani.
I will begin by swearing you in.
Wale ambao wangekuwa mashahidi wakuu kadhaa hadi sasa wamekataa au wameamuriwa na White House kutotoa ushahidi, huku Rais Donald Trump akipuuzilia mbali uhalali wa uchunguzi huo.
I think we had a tremendous week with the hoax, the great hoax.
Nadhani tulikuwa na wiki yenye shughuli nyingi za mzaa huu, mzaa mkubwa wanauita mzaa wa kutaka kunifungulia mashtaka, kutaka kuniondoa. Na kwa kweli mchakato umeendelea vizuri sana na tunaungwa mkono sana.
Jana Jumapili, seneta mdemokrati mmoja wa wanaowania urais Amy Klobuchar alisema ushahidi uliotolewa kufikia sasa unaonyesha kwamba kuna haja ya kusikilizwa kwa kesi yake kwenye baraza la Senate.
This is the global version of Watergate.
Hii ni sawa na kashfa ya Watergate ambapo rais anajaribu kumchimba mpinzani wa kisiasa kupitia kiongozi wa nchi ya nje. Kimsingi hicho ndicho kilichotokea hapa na huo ndio ushahidi tutakaokuwa nao.
Huku hayo yakiarifiwa, meya wa zamani wa jiji la New York na bilionea Michael Bloomberg pia amejitosa uwanjani na kutangaza kwamba atagombea urais.
Problem solver. It's going to take all three to build back a country.
Kampeni ya Bloomberg tayari imetumia dola milioni 38 wiki jana, lakini Klobuchar anasema wapiga kura wanataka mtu mwingine na wala sio mabilionea.
They're not necessarily looking for the loudest voice in the room.
Sio kwamba wapiga kura wanatafuta mtu aliye na sauti kubwa zaidi.
They've got that in the White House. They're not necessarily looking for the richest person.
Tayari wanayo hiyo kwenye White House kwa sasa.
They got a guy who's constantly talking about how much money he has.
Sio lazima wamtafute mtu tajiri zaidi.
They're looking for someone
Tayari wanaye mtu anayezungumza kila wakati kuhusu jinsi alivyo na pesa nyingi. Wanatafuta mtu tofauti.
But when he witnessed the terrible toll of gun violence,
Bloomberg ni mmojawapo wa wagombea zaidi ya dazani wanaowania uteuzi wa chama cha Democratic, huku wengi wa wafuasi wa mrengo huo wakitumai kwamba mchakato wa kutaka kumfungulia mashtaka Rais Trump utamuathiri kisiasa na kupelekea chama chake cha Republican kupoteza umaarufu kuelekea kwa uchaguzi wa mwezi Novemba mwakani. Kwa sasa uchunguzi wa maoni unaonyesha kwamba uungwaji mkono wa mchakato wa kutaka kumfungulia mashtaka ya kumuondoa Rais Trump umeendelea kuongezeka.
This president believes he is above the law.
BMJ Muridhi, Sauti ya Amerika, Washington.
Haya, joto la kisiasa lazidi kupamba moto Marekani. Na matokeo ya uchaguzi mkuu wa Guinea Bissau yanatarajiwa kutolewa Alhamisi. Msimamizi wa ufuatiliaji wa kimataifa Odemiro Baloi amesema uchaguzi huo wa urais wa Jumapili ulikuwa wa amani, tulivu na ulipangwa vizuri.
Quanto à qualidade da votação em si, notamos que, de um modo geral, as pessoas estavam preparadas para fazer.
Kuhusu uchaguzi wenyewe ulivyopangwa, tuligundua kwamba watu waliandaliwa vizuri katika nafasi zao. Kulikuwa na matukio na makosa madogo, lakini hakuna ambacho kingeharibu uchaguzi huo.
Há pequenos.
Taifa hilo la magharibi halijashuhudia utulivu wowote wa kisiasa tangu uhuru kutoka kwa Mreno miaka 45 iliyopita. Rais Jose Mario Vaz anayewania muhula wa pili wa miaka 5 uongozi ni rais pekee tangu nchi ilipopata uhuru kuongoza kipindi kizima bila kukumbwa na mapinduzi ya kisiasa au jaribio la mauaji. Mpinzani mkubwa wa rais huyo ni waziri mkuu wa zamani Domingos Simoes Pereira, mmoja wa mawaziri 6 wakuu ambao Vaz aliwafuta kazi katika utawala wake. Pereira pia ameapa kuheshimu matokeo ya uchaguzi. Uchaguzi huu ni muhimu kwa maendeleo ya baadaye ya nchi hiyo, alisema. Hii ni Duniani Leo kutoka Washington DC, VOA Swahili. Tutarudi baada ya matangazo haya mafupi.
Unaendelea kutazama Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika hapa Washington DC. Tel Aviv inamfukuza afisa wa ngazi ya juu wa Human Rights Watch kutokana na tuhuma kwamba anaunga mkono vuguvugu linalotetea haki za Wapalestina. Mahakama ya juu ya Israel imekubaliana na amri ya serikali kwamba Omar Shakir, ambaye ni mkurugenzi wa Human Rights Watch kwa Israel na Palestina, ni sharti aondoke nchini humo hivi leo. Israel pia imewanyima hati za kuingia nchini watu wengine mashuhuri wanaosemekana kuunga mkono vuguvugu hilo, wakiwemo wanadiplomasia wa Umoja wa Mataifa, ingawa hii ni mara ya kwanza kwa afisa aliyoko ndani ya nchi kuamriwa kuondoka. Shakir amesema kuwa hatua iliyochukuliwa dhidi yake inathibitisha ukandamizaji wa haki za binadamu unaotekelezwa na utawala wa Netanyahu na ambao unaathiri watu wengi, wakiwemo wanafunzi wa kigeni kwenye vyuo vikuu pamoja na jamii za watu wanaoikosoa serikali pamoja na wanaharakati. Tuelekee hadi Romania ambako rais wa mrengo wa kulia wa nchi hiyo Klaus Iohannis alipata asilimia 63 ya kura kiraisi katika uchaguzi wa marudio uliofanyika Jumapili, wakati mpinzani wake waziri mkuu wa zamani Veronica Dancila alipata asilimia 37 ya kura. Iohannis amesema amepokea ushindi huo kwa furaha na heshima. Ameahidi raia wa nchi hiyo kuwa atakuwa kiongozi wa wote kwa wale waliompigia kura na ambao hawakumchagua. Serikali ya Dancila iliondolewa mwezi uliopita baada ya kupoteza kura ya kutokuwa na imani nayo katika bunge. Serikali ilikuwa inashutumiwa kwa rushwa, jambo ambalo limekuwa tatizo la muda mrefu Romania. Na mradi mkubwa sana Afrika Magharibi wa kuzalisha umeme kwa njia ya upepo kwa ajili ya grid ya taifa ya nishati upo nchini Senegal. Mradi huo utaanza kufanya kazi mwishoni mwa mwezi ujao. Mradi huu kwa sasa uko tayari kutumia mashine 16 zinazoendeshwa kwa upepo kati ya 48 ambazo zinatoa megawati 50 katika awamu ya kwanza. Harrison Kamau anatuarifu zaidi.
Kampuni binafsi ya Uingereza ya nishati mbadala Lekela inatarajia kuwa mradi huo wa uzalishaji umeme kwa njia ya upepo uliopo katika eneo la Taiba Ndiaye, kiasi cha kilomita 100 kutoka mji mkuu Dakar, utazalisha megawati 158.7 ifikapo mwaka wa 2020. Ujenzi ulifanyika kwenye eneo la ukubwa wa hekta 40 ambao ulianza mwanzoni mwa mwaka wa 2018. Kila mashini ya uzalishaji umeme ya ukubwa wa mita 180 iliagizwa na kuingizwa nchini kwa njia ya bahari. Mapangaboi yanayozungusha mfumo wa kuzalisha umeme yenye ukubwa wa mita 62 yametengenezwa China.
C'est un projet significatif pour plusieurs raisons.
Ni mradi mkubwa kutokana na sababu kadhaa.
La première, c'est pour une raison purement d'énergie.
Kwanza ni wa nishati. Ukubwa na uwezo wa umeme unazalishwa katika mradi huu utakidhi mahitaji muhimu na ya haraka katika nchi, na hivi sasa tuna uwezo na tuna furaha kusema tunazalisha nishati safi, iwe nchini Senegal au kwingineko duniani.
La taille et la capacité d'énergie qui va produire cette centrale et va satisfaire un besoin urgent pour le pays. Et on a l'occasion ou le bonheur de le faire avec une énergie propre.
Mapangaboi yanawekwa juu ya mashini kwa kutumia mashini ya kunyanyua mizigo yenye uzito wa tani 1750, nayo imeingizwa nchini humo kutoka Spain kwa ajili ya mradi huo. Kila pangaboi linachukua muda wa saa nzima kuliunganisha kwenye mashini.
Ce parc-là va couvrir à peu près en capacité installée 15% de la production nationale du pays.
Mara mradi utakapoanza kazi kikamilifu, eneo hili litakidhi asilimia 15 uzalishaji wa taifa.
Rapidement, on peut le diviser, on peut parler de millions de personnes ou les millions de foyers, suivant quel type de foyer on parle.
Kama ukifanya hesabu za haraka, ina maana kuwa tutahudumia mamilioni ya watu au mamilioni ya nyumba, kutegemea ni aina gani ya nyumba ambazo tunazungumzia.
Mais on va couvrir à peu près 15% de la production.
Rais Macky Sall ana hamu kubwa kuifanya Senegal iwe kiongozi katika nishati mbadala barani Afrika, huku asilimia 30 ya lengo kuwa nishati safi katika miaka ijayo, ambapo nusu yake kiwango hicho kitatoka katika mradi huu. Changamoto iliyopo, Sisi anasema, itakuwa kuunganisha mradi huo na gridi ya kitaifa ya Senegal.
Prend la capacité de ce qu'on appelle la part renouvelable dans le mix énergétique du pays, le Sénégal va se situer dans les 5 premiers en Afrique.
Kuna msukumo mkubwa muhimu kuhusu matumizi ya nishati mbadala. Kimsingi kuna mkanganyiko.
Donc, quelque chose sur lequel le pays et le gouvernement doivent être fiers pour pousser assez important, d'augmenter la part du renouvelable.
Tuna mtandao ambao si wa kisasa. Kazi ni kubwa tunayoifanya, itachukua miaka kadhaa, lakini tuna matumaini kuwa mradi huu utakuwa wa kwanza wa aina yake nchini Senegal.
Techniquement, c'est compliqué.
Mradi wa dola milioni 342 kwa kiasi umefadhiliwa na Lekela na nusu nyingine italipwa kwa kugawana gharama kati ya kampuni ya Overseas Private Investment yenye makao yake Marekani na EKF ya Denmark. Harrison Kamau, VOA, Washington DC.
Ripoti ya kimataifa ya madaktari inasema watoto kote duniani wanaozaliwa na kukua katika maeneo ya joto Huenda wakaathiriwa zaidi na matatizo mbalimbali ya afya kuliko kama vile ambavyo wazazi wao wameyapata katika maisha yao. Utafiti wa mwaka kuhusu mabadiliko ya hali ya hewa umebaini kuwa hali ya joto ulimwenguni tayari imeathiri afya ya umma na hali hiyo inatarajia kuongeza matatizo ya kuharisha na maradhi yanayotokana na mbu kama vile dengue na malaria. Hadija Riami anatuarifu zaidi kutoka chumba chetu cha habari.
Mioto ya msituni huko California hapa Marekani na nchini Australia sio tu sababu ya uharibifu wa misitu. Inaua mazao ya chakula na kusababisha uchafuzi wa hali ya hewa na hivyo kutokea kwa athari za kiafya. Viwango vya juu mno vya joto kote duniani vinakiacha kizazi cha watoto duniani ambacho kinazaliwa hivi leo katika hatari kubwa ya magonjwa na utapia mlo kuliko ambavyo tumeshuhudia, kwa mujibu wa utafiti kuhusu mabadiliko ya hali ya hewa uliochapishwa katika jarida la Lancet. Kwa mujibu wa ripoti hiyo, mtoto ambaye anazaliwa hivi leo huenda akaingia katika dunia ambayo viwango vyake vya joto ni digrii 4 zaidi kuliko viwango vya awali na vitakuwa juu zaidi pale atakapotimiza umri wa miaka 71. Ripoti hiyo inahusisha watafiti 35 katika taasisi za elimu ya juu kote duniani ambao walikuwa wakifuatilia mabadiliko ya hali yetu ya hewa.
They will see what a 4-degree world looks like. And in terms of the health impacts of climate change, this is anything from
Wataona hilo ongezeko la digrii 4 duniani litakuwa namna gani katika misingi ya matokeo ya kiafya yanayohusishwa na mabadiliko ya hali ya hewa, kuenea kwa homa ya denge, malaria na kusambaa kwa magonjwa mengine pia kutawaathiri watoto walio na umri wa chini ya miaka 5 ambao wako katika mazingira hatarishi.
Kwa mfano, mtoto aliyezaliwa hivi leo, ripoti inahitimisha katika ugunduzi wake kwamba mtoto huyo anapokuwa amekuwa kiasi kidogo, hali ya uchafuzi wa hewa itakuwa ni tishio kubwa sana kwake. Ripoti inasema hewa chafu imechangia vifo vya mapema vya watoto 20,500 ambao wamezaliwa kabla ya kutimiza umri wa kuzaliwa huko nchini Uingereza mwaka 2016. Na inasema miaka 9 kati ya 10 ambako hali ilikuwa mwafaka kwa maambukizi ya homa ya denge yametokea zaidi mwaka 2000. Magonjwa hayo yamewakumba watoto. Ripoti inasema watoto, wazee, maskini na wagonjwa ndio ambao wanaathiriwa sana na viwango vya juu vya joto kiasi cha kushindwa kupumua vizuri na kusababisha matatizo ya figo.
We are seeing the Asian tiger mosquito move up because climate suitability is shifting.
Tunaona kuna mbu anaitwa Asian Tiger ambaye anajitokeza zaidi kwa sababu ya mabadiliko ya hali ya hewa. Ameanza kuhama kutoka Uturuki na kuingia kote Ulaya. Mbu huyo anabeba homa ya denge, anabeba pia ugonjwa wa chikungunya, na inapokuwapo inaambatana na homa ya manjano. Kama uko Amerika Kusini, mbu tiger anaweza kubeba virusi vya Zika pia.
Waandishi wa ripoti Countdown wana matumaini ya kuushawishi mkutano wa Umoja Mataifa kuhusu mabadiliko ya hali ya hewa COP25 mwezi ujao. Wanataka matokeo ya afya yaende sambamba na mabadiliko ya hali ya hewa yatakuwa juu kwenye ajenda. Khadija Riami, VOA, Washington.
Naam, karibu katika michezo ya duniani leo, na moja kwa moja tunaanza na tennis ambapo wenyeji Uhispania wameiangusha timu ya Canada iliyokuwa imesheheni wachezaji wa tennis vijana na kuchukua ubingwa wa Davis Cup na kuandikisha ubingwa wa sita wa kombe hilo. Alikuwa ni mchezaji mkongwe wa Uhispania Rafael Nadal aliyehakikishia Uhispania ubingwa kwa kumfunga mchezaji kijana mwenye umri wa miaka 20 Denis Shapovalov kwa seti 6-3, 7-6 na 7 na kujiandikisha ushindi wake katika michezo yote 8 aliyocheza ya moja kwa moja na wawili kwa wawili katika michuano hiyo. Lakini Uhispania ilianza vyema katika uwanja uliokuwa na mashabiki 12,500 ambapo Roberto Bautista Agut aliporejea katika timu siku kadhaa baada ya kifo cha baba yake na kumfunga Felix Auger kwa seti 7-6 na 3 pamoja na 6-2. Wafuatiliaji wa tennis wanasema haiwezi kukataliwa kwamba Rafael Nadal ndiye aliyeipatia Uhispania ubingwa huo wa kwanza toka mwaka wa 2011. Nchini Brazil ni kwamba pati inaendelea mpaka hivi leo kwa baadhi ya mashabiki wa timu ya Flamengo ya Brazil kwa kutoa ubingwa wa klabu bingwa ya Amerika Kusini Maelfu ya mashabiki wa timu ya Flamengo walikusanyika katika jiji la Rio de Janeiro Jumapili kuikaribisha timu yao kwa kutoa ubingwa wakiwa wamevaa nguo za rangi nyekundu na nyeusi. Mashabiki wa timu hiyo ya Mengao kama inavyofahamika walipeperusha bendera, kushangilia na kupiga makofi wakati wakisubiri wachezaji kurejea nyumbani kutoka jiji kuu la Peru. Timu hiyo iliwafunga mabingwa watetezi River Plate kwa goli 2-1 katika mchezo wa fainali. Hii ni mara ya kwanza kabisa kwa timu hiyo kutoa ubingwa katika michuano mikubwa katika kipindi cha miaka 38, licha ya kuwa moja ya klabu kubwa nchini Brazil, taifa ambalo linatukuza kwelikweli mchezo wa soka. Tukihamia nchini Uholanzi ni kwamba wanaharakati wanaopinga ubaguzi wa rangi katika soka wamewapongeza wachezaji wa timu ya Ajax na Heracles Almelo kwa kuanza kampeni yao ya kupinga ubaguzi, ambapo wakati filimbi ilipopigwa katika dakika za mwanzo za mchezo walisimama. Ajax walianzisha mchezo, lakini wachezaji wa timu zote mbili walibaki wakiwa wamesimama katika nafasi zao na kupiga makofi mpaka pale sekunde 60 zilipokamilika. Hatua hiyo iliwafanya waamuzi na mashabiki kujiunga katika ishara hiyo ya kukemea vitendo vya kibaguzi katika soka. Klabu karibu zote za Uholanzi mpaka zile za daraja la pili zimekubali kushiriki katika kitendo hicho ili kusisitiza ujumbe wao wa ubaguzi wa rangi. Na baada ya kuepuka sare katika ligi ya Uingereza EPL, kocha wa timu ya Tottenham Hotspur Jose Mourinho, kocha mpya kabisa, leo ameonekana akijipanga katika mazoezi kuelekea mchezo wa ligi ya mabingwa barani Ulaya katika mchezo wa kundi B wakiwa nyumbani dhidi ya timu ya Olympiacos. Mourinho katika mchezo wake wa kwanza akiwa na kocha wa Hotspur alifanikiwa kupata ushindi wa goli 3-2 dhidi ya West Ham United. Licha ya timu yake Mourinho kuwa mbele kwa goli 3, West Ham waligeuka mbogo katika dakika za majeruhi za mchezo na kuhatarisha kupata sare kwa timu hiyo. Licha ya wachambuzi wa soka kusema kwamba ana kazi ya kufanya katika safu ya ulinzi katika mazoezi ya leo, kocha Mourinho alionekana akiwa hana wasiwasi akiwa na baadhi ya wachezaji wake wapya. Basi tusubiri kuona kile ambacho atakifanya Jose Mourinho katika wiki hii ya ligi ya mabingwa barani Ulaya. Kwako Mary Mgawe.
Basi hivyo ndio tunavyokamilisha matangazo yetu ya Duniani Leo siku ya leo. Tuonane tena kesho katika matangazo mengine. Naitwa Mary Mgawe.